Habari watoto, leo tutajifunza jinsi ya kujitambulisha na kusalimiana vizuri. Ni muhimu sana kujua namna ya kuanzisha mazungumzo kwa heshima. Kwanza, unapomwona mtu unatakiwa umsalimie kwa heshima, kisha ujitambulishe. Mfano, habari, mimi ni Little Puppy, nimefurahi sana kukuoneni na pia nimefurahi sana kuwa mwalimu wenu kwa siku ya leo. Haya sasa marafiki zangu wadogo, leo nimekuleteni marafiki wapya ambao ni Sister Puppy na Brother Puppy, na wote watajitambulisha kwa pamoja. Je, upo tayari kuwasikia Brother Puppy na Sister Puppy?
Ndio.
Haya sasa, kwanza tumkaribishe Brother Puppy ili aweze kujitambulisha.
Habari, mimi ni Brother Puppy. Nina miaka 10, ninasoma darasa la 3. Nimefurahi sana kuongea na nyinyi.
Huyo alikuwa ni Brother Puppy. Sasa twende tukamsikilize Sister Puppy.
Habari, mimi ninaitwa Sister Puppy. Nina miaka 9. Ninaishi na wazazi wangu, mama na baba, na ninawapenda sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Haya marafiki zangu wadogo, ni wakati wa kuimba wimbo mfupi wa salamu na kujitambulisha.
Yeah!
Tuanzeni sasa. Mimi ni Little Puppy.
Mimi ni Brother Puppy.
Mimi ni Sister Puppy.
Je, wewe ni nani? Tunataka kukujua. Mimi ni Little Puppy.
Mimi ni Brother Puppy.
Mimi ni Sister Puppy.
Je, wewe ni nani? Tunataka kukujua.
Mimi ni Brother Puppy, nina miaka 10, ninasoma shule ya msingi, darasa la 3. Je, wewe ni nani?
Mimi ni Sister Puppy, nina miaka 9. Ninaishi nyumbani. Ninawapenda wazazi wangu. Je, wewe ni nani?
Haya marafiki zangu wadogo, ni wakati wa kucheza mchezo wa kuvutia. Je, upo tayari?
Ndio.
Haya sasa, je, unaweza kuniambia leo tumesoma nini?
Ndio.
Ehe, niambie sasa, leo tumesoma nini?
Salamu na kujitambulisha.
Vizuri sana watoto. Je, sasa mnaweza kusalimia watu na kujitambulisha kwa heshima?
Ndio.
Vizuri sana marafiki zangu wadogo. Sasa ni muda wa mimi kukuageni. Kwaherini, tutaonana siku nyingine. Mzingatie tulichokisoma leo. Kwaherini.